Kwa majina naitwa Hadija Saidi, ni mkazi wa Ganana. Siku ya tukio lilivyotokea, kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu naye hakunipa wakati wa kuweza kufika mahali pale, ila nilikuwa safarini. Nikawa asubuhi nimetuma mzigo kwenye gari kwenye saa 11, nikawa napiga simu ili niwaelekeze wakapokee mzigo kwenye gari. Basi wakati ninapiga simu, simu zote zikawa hazipatikani. Kwa majirani nikapiga hawapatikani, kwa mume wangu hapatikani, nikapiga kwa mpangaji wangu pia alikuwepo pale akawa hapatikani. Basi nikaona nikampigia mtoto wangu wa kiume ambaye pia hakulala pale nyumbani. Bahati nzuri akawa amepatikana, ni muda wa saa 12. Simu imeita kwa muda mrefu. Baadaye akapokea akaniambia, mama, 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 watu wamekwisha, mafuriko yamebeba nyumba zote, sioni mtu, sioni baba wala sioni watoto. Nikamuuliza hapo kwa jirani, akasema hakuna chochote mama, watu wamebebwa, yani maji yamebeba nyumba zote. Basi pale mimi nikachukua muda ule ule pikipiki na kuondoka. Nikafika Kateshi, kweli nikakuta hali ni mbaya na mvua ilikuwa inanyesha, nimekuja hivyo hivyo na mvua. Nikafika Kateshi, sikuweza kupandisha huku juu manake maji yalikuwa bado ni mingi sana. Basi nimefika pale nikawa naulizia vipi kinachoendelea. Baadaye mtoto akaniambia mtoto wa kwanza amepatikana ila amenusurika, niko naye Tumaini. Akaniambia lakini usivuke mama, huwezi kupita hapo. Nikatulia, nikawa naangalia huku maiti wanavyotolewa kwenye maji, nakagua kama na mimi naweza nikapata wa kwangu. Baadaye akaniambia mama, amepatikana mmoja, mdogo wangu mtoto wangu wa kike ambaye ana miaka 10, akawa amepatikana kwa muda ule wa asubuhi. Akaniambia amepatikana lakini amekufa. Nikamwambia sawa baba, bado. Na huyo mwingine hajapatikana. Basi nikaendelea kusubiri pale kituo cha afya, nikawa nakagua, sijaweza kupata hata mmoja pale wa kwangu, ila majirani walipatikana niliwaona, lakini wa kwangu sijawaona kwa muda ule. Baadaye mvua ilivyopungua, nikapata nafasi ya kupita kwenda Tumaini, nikaenda kumkuta huyu manusura wa kwangu, nikaendelea kukaa naye, akapata matibabu. Na nikaendelea kusubiri kukagua zile maiti zinavyoendelea kuja. Baadaye kwenye muda wa saa 10, kwanza alipatikana kijana wa shemeji yangu pia alikuwepo hapo nyumbani, akapatikana wa kwanza yeye. Baadaye muda wa saa 10 ndo akapatikana mume wangu. Lakini yule mtoto mwingine mdogo hajapatikana mpaka leo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Mama Samia pia tunamshukuru, ameweza kutusaidia, amefanya juhudi zote za kuweza kutafuta wale waliopotea, waliopatikana pia ameweza kuwasaidia na kutupa msaada mbalimbali, tunamshukuru. Ninashukuru pia Baraza la Wanawake wa Kiislamu wameweza kunitembelea na kunipa faraja, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwajalia yale walioweza kutupatia na Mungu awazidishie. Nashukuru sana.
Labda mama, kwenye tukio la mafuriko nyumbani kwako kulikuwa na watu wangapi
Nyumbani kwangu nilikuwa na watoto wangu walikuwa watatu waliolala pale, pamoja na mume wangu ni wanne, na kijana wa shemeji yangu akawa watano, na mpangaji alikuwepo na watoto wake wawili. Hao wote hawapo.
na ambao umewapata ni wangapi?
Aliyepatikana wa kwangu ni mmoja, huyo aliyonusurika.
Wengine bado?
Mmoja hajapatikana, ila wapo wawili hawakulala pale nyumbani. Ila katika wale waliolala nyumbani amepatikana mmoja.
Sasa ambao hujawaona mpaka leo ni wangapi?
Ni mmoja ambaye hajapatikana. Hao wengine nimewazika, wamezikwa wapo, niliwaona.